Kabisa kuweza kupambana na wanunuzi ambao lengo lao ni kupata faida. Kwa ni jukumu letu la serikali ili kuona kwamba tunawalinda kwa nguvu zetu zote kupitia zao lao la ufuta. Ndugu wadau, mkoa unatambua changamoto ambazo zilijitokeza kwa msimu wa ununuzi wa mwaka uliopita 2019-2020 kupitia vyama vya ushirika vya msingi, ikiwa ni pamoja na changamoto hizi zifuatazo. Changamoto ya kwanza kabisa ambayo ilionekana au ipo kwa mwaka jana ni wakulima kufanya udanganyifu kwa kuchanganya ufuta na vitu vingine hususan mchanga. This is wrong. Huu ni uhujumu uchumi na sio vinginevyo. Kwa hiyo tulikuwa na utamaduni wa baadhi ya wakulima ambao sio waaminifu kuchanganya ufuta na mchanga ili apate kilo nyingi. Hii haikubaliki.
Sasa sisi tungeupokea tu mfumo huu, lakini tuache mlango wazi kupitia kwako wewe Mheshimiwa Mwenyekiti, uje kwetu wakuu wa wilaya tuweze kuwafikisha wataalamu wetu hawa waendelee kuelimisha wadau wetu muhimu kabisa, ili mwisho wa siku watakaposhiriki kwenye mfumo huu wote wadau wawe na uelewa mzuri.
Anayetozwa na bahati nzuri ni mnunuzi, lakini hawa wajanja sana, watakuja kutubambikizia hapa kwamba tumetozwa makato mengi nini na nini. Kwa hiyo watatoa kitu kidogo, bei watakayotenda kule itakuwa ndogo sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri hapa napo tupunguze, tufanye 50 badala ya 70. Katika biashara 20 ni nyingi sana, na kwa sababu no way hapa kwamba AMCOS zile lazima zisimamie ili zoezi zima, basi tuwaachie 50 tupunguze 20 hapo ili mambo yaende.